Habari gani mtazamaji na msikilizaji wa Amare TV, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, ndio tumeanza anza mwaka hivi. Leo tutamzungumzia Lingard, tutamzungumzia Wijnaldum, tutamzungumzia Isco, Khedira pamoja na Papa. Mashetani wekundu hawa Manchester United wamemwongezea kandarasi ya mwaka mmoja kiungo wa kati wa England Jesse Lingard, na sasa kandarasi ya mchezaji huyo itakamilika mwaka 2022. Sky Sport inatujuza habari hizo. Lakini kiungo wa kati wa Uholanzi Georginio Wijnaldum mwenye miaka 30 ameiambia Liverpool kwamba anataka kutia saini mkataba mpya, lakini pande hizo mbili bado zinatofautiana kuhusu masharti ya mkataba huo, huku kandarasi yake ikitarajia kukamilika msimu ujao. Yuko huru kuanzisha mazungumzo na klabu nyingine kuanzia mwezi Januari. Hayo yanaelezwa na jarida la 90 Minutes. Wakati huo huo, Liverpool wameanza mazungumzo na agent wa Sven Botman ambaye anatarajia kwamba the Reds watawasilisha ombi la kumnunua mchezaji wa Lille na Uholanzi anayechezea timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Hayo yanaelezwa na The Transfer Window Podcast. Kiungo wakati wa Juventus na Ujerumani Sami Khedira mwenye miaka 33 ambaye kandarasi yake inakamilika mwisho wa msimu huu atazungumza na Everton kuhusu uhamisho huo. Lakini the Gunners Arsenal inajiandaa kumnunua kiungo wakati wa Real de Madrid na Uhispania Isco kwa kipindi cha msimu uliosalia, lakini wanasubiria kuona iwapo klabu hiyo ya Hispania itamwachilia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 katikati ya kampeni hiyo au kampeni yao. Hayo yanaelezwa na The Goal. Beki wakati wa Arsenal the Gunners na Ugiriki Sokratis Papa mwenye miaka 32 anakaribia makubaliano ya kuhamia katika klabu ya Uturuki inayofahamika kwa jina la Fenerbahce. Beki wa Hispania Eric Garcia mwenye miaka 19 ameafikiana na klabu ya Barcelona kujiunga na wababe wa La Liga kwa muda mrefu katika mkataba wa miaka 5 kufuatia kukamilika kwa kandarasi yake na Manchester City pale Etihad mwezi Juni. Maana hivyo Barcelona huenda wakakamilisha uhamisho huo mwezi Januari. Hayo yanaelezwa na CBS Sport. Winga wa klabu ya Leicester Demarai Gray mwenye miaka 24 ambaye kandarasi yake inakamilika mwishoni mwa msimu huu ananyatiwa kama mchezaji huru na klabu ya Roma pamoja na klabu ya Benfica. Hayo yanaelezwa na The Sun. Agent Mino Raiola amepinga madai kwamba mshambuliaji wa Borussia Dortmund na Norway Erling Haaland mwenye miaka 20 atajiunga na Barcelona iwapo Emili Rousaud atashinda uchaguzi wa urais katika klabu hiyo. Hayo yanaelezwa na jarida la 90 Minutes. Real Madrid ina matumaini itamsaini Haaland kutoka Borussia Dortmund. Chelsea imejiunga na AC Milan na Nice katika kuonyesha hamu ya kutaka kumsajili beki wa Ufaransa na Strasbourg Mohamed Simakan mwenye miaka 20. Hayo yanaelezwa na Ten Sport in French. Mkufunzi wa Arsenal huyo ni Mikel Arteta anaelewa wasiwasi wa mkufunzi mwenza wa West Brom Sam Allardyce kuhusu virusi vya korona, lakini anasema kwamba ligi ya Uingereza haihitaji mapumziko ya wiki 2 licha ya ongezeko la maradhi hayo katika klabu zao. Hayo yanaelezwa na Evening Standard. Mpendwa, tunaomba uendelee kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana. Hii ni Amare TV.